Hapa ni Uchumi Zone. Waziri wa Nishati Medard Kalemani yeye amemsimamisha kazi msimamizi wa zamu wa mitambo ya umeme Ubungo aliyesababisha kukatika kwa umeme usiku wa kuamkia leo, na kueleza kuwa Tanzania ina umeme wa ziada megawatt 324 hadi kufikia asubuhi ya leo. Na Wizara ya Kilimo kupitia kwa waziri wake Japhet Hasunga imetangaza bei elekezi ya mbolea na kutoa onyo kwa watakaozidisha. Alichokifanya Rich Chizoza ameandaa taarifa inaletwa kwako na Godfrey Solo.
Katikati ya usiku wa kuamkia leo, umeme ulikatika katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, hali iliyomlazimu waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani kuibukia shirika la umeme Tanzania TANESCO Ubungo kulipopambazuka. Kisha akaelezwa sababu za kukatika huko kwa umeme ni kutokana na kuungua kwa fyuzi kulikosababishwa na uchafu na kuamua kumsimamisha kazi msimamizi wa zamu na kuwataka wote wanaohusika na mitambo hiyo kuhamia Ubungo.
Sitaki mtu alale mbali na substation. Wangekuwa hapa tatizo linatokea dakika 2 wanarekebisha. Sasa hivi namchukua huyu masaa 8 kufika hapa, na ndio senior control wa SCADA nchi nzima wanamtazama, halafu hayupo hapa na nyumba tulimpa, anaondokaje hapa? Mwezi uliopita nilisema kwamba wao wameshahamia hapa, hamjawaleta hapa. Nataka maelezo yako AMD, kwa nini ulipuuza sasa?
Waziri Kalemani akaagiza kukamilishwa haraka kwa ujenzi wa mtambo wa umeme wa megawati 240 unaoendelea katika eneo la Ubungo.
Mtambo ambao tunaufunga mpya wa megawati 240 ambao utatatua kero za umeme kwa Dar es Salaam. Tulianza kuufunga tangu mwezi uliopita. Tunatarajia kuukamilisha mwezi huu. Nimewasihi wataalamu wanaoendelea kujenga waharakishe ufungaji wa hiyo mashine ya megawati 240 inao replace hizi transformer mbili za zamani.
Naibu mkurugenzi wa TANESCO Injinia Pakaya Mtamakaya akapokea maagizo hayo.
Hitilafu imetokea, lakini kunaweza kuwa na sababu nyingi, lakini Mheshimiwa Waziri kashatoa maelekezo na sisi tutafanyia kazi. Sasa hivi watu wako site na kuna wengine wako site, tumemwahidi transformer itarudi baada ya lisali moja.
Katika taarifa nyingine, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ametangaza bei elekezi ya mbolea na kueleza kuwa mikoa itakayofikiwa na mbolea kwa usafiri wa treni itakuwa na ahueni.
Kwa wastani gharama za kusafirisha mfuko mmoja wa mbolea wa kilo 50 kwa barabara ni shilingi 5,500 kama tutatumia magari, lakini kama tutatumia TRC yani treni gharama zake maeneo ambayo treni inapita ni shilingi 4,160 na kama tutatumia TAZARA itakuwa ni shilingi 4,600 kwa wastani wa kilomita 1,000.
Waziri Hasunga akaelekeza bei elekezi itapangwa kimkoa kulingana na umbali.
Bei elekezi inategemeana na umbali, na kwa sababu inategemeana na umbali, kiwango tunachokuwa tumepanga hiyo ni bei ya juu. Maana yake wanunuzi hawatakiwi kuvuka hiyo bei.
Kama unafanya kazi ambayo unajua kabisa hapa na waziri lazima tu linaweza likatimka akijua huko kazini, basi ni vizuri kuwa mwangalifu sana. Hii ni Clouds Habari. Kati ya habari ambazo nilikuwa nazo leo, wanafunzi wamechapwa viboko na mkuu wa mkoa, lakini pia habari njema kwa wale wote ambao wananunua korosho imetangazwa na aliyesimamishwa kazi kwa sababu tu ametulaza gizani, na mimi pia niko pwani na mimi nalaza gizani, amesimamishwa kazi. Lakini pia bidhaa za Ulaya za wekewa ushuru. Na katika habari za michezo ambapo pia nataka nimpishe sasa Jacob Mbuya kwamba polisi imelazimisha sare na Yanga. Imekuwaje? Basi mimi nikusihi uendelee kuwa na Jacob Mbuya viwanjani, alafu pia analo jukumu kubwa la kukamilisha habari usiku huu wa leo. Mimi naitwa Harris na nikutakie usiku mwema.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.